Pekee nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutunukiwa shahada ya juu kabisa ya udaktari ya heshima. Tumpongeze na kumshukuru kwa kazi kubwa ambayo ameifanya tangu amepewa nafasi hii ya kuliongoza taifa letu. Amekuwa ni mama wa kipekee na shujaa mwongoza njia ambaye kwa sekta hususan ya utalii tumeona matunda yake na tutaendelea kuyaenzi. Kwa hiyo pongezi hizi ni pamoja na kazi zake kubwa ambazo ameendelea kuzifanya, na ninyi ni mashahidi, mmesikia siku aliyokuwa anapongezwa, wametaja shughuli na jitihada zote alizozifanya kwa kipindi cha muda mfupi kabisa. Ndugu zangu, nimefarijika sana kusikia kuwa jumla ya wahitimu wa leo ni takribani 475 kwa mwaka huu wa 2021-22. Tumeambiwa kwamba wahitimu ni 475, lakini ukiangalia historia ya chuo chetu tangu mwaka 2014-15 tulianza na wahitimu 176 na leo tuna wahitimu 475. Nawapongeza sana kwa hatua hii kubwa ambayo tumeifikia, na hizi ni jitihada za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni jitihada za watendaji wetu na management nzima ya Chuo cha Utalii cha Taifa. Hongereni sana. Malengo ya serikali ya awamu ya sita ni kuendeleza kazi na kukuza sekta ya uchumi ikiwemo utalii na ukarimu. Hivyo kuna haja kubwa ya watumishi wetu katika sekta hii kuhakikisha kwamba tunawafundisha vijana wetu vizuri, lakini tunawaonyesha njia ili tuweze kuiendeleza sekta hii ya utalii. Ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, ukweli ni kwamba maendeleo ya utalii kitaifa yanaweza kufikiwa tu endapo wadau wote watashiriki katika jitihada za kuelimisha, kuendeleza, kukuza na kuitangaza nchi yetu kwa pamoja. Kama mnavyofahamu, uzuri wa vivutio au ubora wa jengo la hoteli yoyote ile hauwezi kujitosheleza peke yake kama kuna huduma mbovu. Hivyo kwa wahitimu wa leo, naamini mafunzo haya mliyoyapata katika chuo chetu cha Taifa cha Utalii yatakuwa yamewajengea uwezo mkubwa wa kwenda kutoa huduma bora inayolingana na thamani ya malipo. Mkajitume kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba taaluma mlioipata au ujuzi mlioupata katika chuo chetu basi uonekane kwa matendo mtakayoenda kuyafanya. Kwa misingi hiyo sasa, sisi sote tukiwa wadau wa utalii hatuna budi kuhakikisha kuwa tunatoa huduma bora za utalii zinazotolewa zinabeba weledi unaostahili. Weledi huu utaonekana vizuri zaidi katika huduma zetu endapo tutaajiri wataalamu wenye ujuzi stahiki kama wanaohitimu leo. Ifike mahali nchi yetu tujivunie kutoa wataalamu wanaotosheleza soko la ndani na kupata fursa ya kutoa huduma katika soko la nje kama ilivyo kwa majirani zetu.